Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu umekamilika kwa 100% na kugharimu jumla ya shilingi milioni 143,998,500. Kwa sasa mradi upo katika kipindi cha matazamio kwa miezi 6, yani defect liability period. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu umegharimiwa na serikali chini ya bodi ya mfuko wa barabara, yani Road Fund Board, na umewanufaisha wakazi wa manispaa ya Songea kwa kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa zao.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi mbalimbali, tulipokea taarifa kuhusu mradi wetu huu wa barabara pale, tukafanya ukaguzi kwa pamoja. Ni vizuri zaidi wakafanya marekebisho kuhakikisha kwamba katika maungio inakuwa katika hali ya uzuri. Lakini pia tumeangalia kwenye signboard yetu stika ya bodi ya wakandarasi CRB haipo, na kiutaratibu serikali inaelekeza kwamba stika ile ya CRB iwepo. Hilo pia ni kosa. Lakini kitu kingine, ndugu wananchi, kama ambavyo mnatambua, Mwenge wa Uhuru unasimamia viwango, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi mbalimbali, cha kusikitisha, lami ambayo tunaiona hapa haijapimwa kwenye maabara ya serikali ili kuweza kujiridhisha ubora wa lami hii, na taratibu za kiujenzi zinaelekeza kwamba lami hii ipimwe kabla ya kuwekwa ili kuweza kujiridhisha. Na kwenye hii lami ambayo tunaiona inakuwa kuna vipimo visivyopungua 7. Kwa hiyo hapa hata kimoja hakijatendeka. Maanake utaratibu wa kiujenzi wa barabara hii umekiukwa na malipo ya test of material, kwa maana ya kwamba zile fedha kwa ajili ya kupimia hivi vifaa zimetengwa. Hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuseme tu kwa kweli, Mwenge wa Uhuru haumwonei mtu mwenyewe, amekuwa shahidi. Tuliuliza kwa mtaalamu wetu kwamba barabara amepima lami, akasema hajapima. Tukamuuliza, je, ni sahihi kuto kupima? Akasema sio sahihi, ni lazima ipimwe. Basi maana yake utaratibu yeye mwenyewe anautambua, na mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa mwaka 2019 hazitoweza kuzindua mradi huu wa barabara kwa kukiukwa kwa utaratibu. Hivyo tutamuomba afisa wetu TAKUKURU afike mbele tukabidhi taarifa za mradi huu. Baada ya wiki 2 taarifa zitume makao makuu ya TAKUKURU, na sisi popote tulipo tuweze kupata nakala. Kwa hiyo wananchi, endeleeni kutumia barabara, kwa sababu kama ambavyo mnatambua barabara hii Mwenge wa Uhuru umefika kwa ajili ya kuzindua, lakini kwa vile imejengwa chini ya kiwango, vipimo havipo, kwa sababu ndivyo ambavyo vinaweza vikajiridhisha kwamba ipo juu ya kiwango, vimefika au havijafika. Kwa hiyo uchunguzi wa kina utendeke, na wahusika wote ambao wamezembea, wamehusika na jambo hili, basi hatua za kinidhamu na za kisheria ziweze kuchukuliwa juu yao. Fanya kazi kwa uadilifu na uaminifu, kwa sababu haya maelekezo ya Mwenge wa Uhuru ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hii maagizo ambayo tunatoa hapa, taarifa yake kabla ya kukabidhi Mwenge wa Uhuru tarehe 14 anatakiwa kuweza kukabidhiwa.